Na babako bwana, unamwacha bwana. Eh? Salimia na Sheikh Adam hapo. Sheikh Adam. Haya, salimia bwana Ahmad ibn Sheikh Muhammad Kusoma. Huyu ndiye amemnyamazisha Bachu. Bachu popote ulipo, kiboko yako huyu hapa. Bila shaka unamwangalia na unamfuatilia. Karibu mwanangu.
جسد تمكن حب أحمد فيه، تالله إن الأرض لا تبليه، أو كيف يأكله التراب وحبه في قلبه ومديحه في فيه. معاشر الحاضرين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله على ما منح من النعم ومنع من النقم ودفع من السقم بمولد سيد العرب والعجم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku zote imani ya Muislamu haiwezi kukamilika mpaka ampende Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukisoma katika kitabu cha Al-Imam al-Bukhari, kitabu chake cha Sahihi al-Bukhari, hadithi nambari ya 16, anatuambia kwamba la yuminu ahadukum, hatoamini mmoja wenu hata akuna ahabba ilayhi, mpaka niwe mimi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ananipenda mimi zaidi kushinda min walidihi, kushinda wazazi wake, wa waladihi, na watoto wake, wanasi ajmain, na watu wote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia kwamba tumpende kushinda kila kitu, hata wale wake zetu ambao kila siku tunawaambia maneno mazuri. Huwezi kulala bila kumwambia mke wako Sallallahu alaihi wasallam. Si kama mapenzi haya yetu ya siku hizi, mtu anakwambia mimi bila wewe sili, wakati yeye anapiga ugali kilo moja. Mtu anakwambia mimi nikikosa kukuona wewe silali. Mtu analala mpaka anamwaga mate. Tusalieni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mapenzi ya Bwana Mtume unapata faida. Hebu tusome katika kitabu cha Al-Imam Al-Qadhi Al-Iyad, katika kitabu chake Ashifa Bitaarifi Al-Mustafa, anatuambia ya kwamba jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuja mtu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia Bwana Mtume, mata saa, ni lini kiyama? Bwana Mtume akamwambia, ma a'dadta laha, umejiandaa na nini na siku ya kiyama? Mbona nauliza kiyama, kiyama ni nini? Yule mtu akamwambia, ma adadtu kathiran min as-salati wala saumi wala sadaka. Ya Rasulullah, mimi sina swala mingi ninazoswali wala saumu nyingi ninazozifunga wala sadaka nyingi ninazozitoa, walakin uhibbu Allah wa rasulahu, lakini mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Basi mtume alijibu jibu zuri, akamwambia almaru ma man ahabba, mtu atakuwa na yule ampendaye siku ya Kiyama. Ni maana ya kwamba wewe unapenda Mwenyezi Mungu na mtume, utakuwa na yeye siku ya Kiyama. Sasa shauri zako kama unampenda Diamond, shauri zako wewe unampenda Diamond na Simba na Yanga, utakuwa naye siku ya Kiyama. Kwa hiyo mpaka hapa mtakoma, wabillahi taufik wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ahsante, jazakallahu khair.